Mchungaji Angasisye Mwamalange Kapesa wa huduma ya The Pentecost Life and Victory Church. Tupo eneo la Kishiri, eneo moja inaitwa Ndofe, ndio tupo hapa tunamtumikia Mungu. Kwa hiyo leo hii ninashukuru Mungu sana kwamba nitakuwepo. Anafundisha somo linalosema msamaha. Tafundisha msamaha kwa sababu neno msamaha ni neno la muhimu sana. Cha Mathayo sura ya 6 ule mstari, tutaanza mstari ule wa 14. Biblia inasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Amen. Bwana asifiwe. Na nimesoma katika kitabu hicho cha Mathayo ile sura ya 6 mstari wa 14, Biblia inaongelea juu ya msamaha. Na Biblia inasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Na ninataka nikueleze kwamba huyu anayeongea hapa ni Mungu mwenyewe. Anaongea kwa habari ya msamaha, anaongea kwa habari ya kusamehe watu. Na tunaposema kusamehe, tunasamehe watu ambao wametukosea. Na nina imani wewe unayenisikiliza, hakuna mtu ambaye hajawahi kukosewa. Hakuna mtu duniani ambaye hajawahi kukosewa. Hata mimi ninayeongea nimewahi kukosewa. Hata wewe umewahi kukosewa. Aidha umekosewa na mume wako au mke wako amewahi kukukosea. Lakini moja ya vitu ambavyo vinaleta shida ni namna gani unaweza ukaachilia msamaha. Unaweza ukaachia ukasema kwamba huyu mtu ni kweli amenikosea, ni kweli una haki, ni kweli amekukosea, wewe una haki kabisa, lakini wewe mwenyewe unaamua kuachilia. Kwa sababu hii Yesu alijua kwamba mtu yeyote ambaye hataki kusamehe ni mtu ambaye moyoni mwake anakuwa na shida ya kulipa kisasi. Kwa hiyo Biblia inaanza kwa kusema kwamba kama sasa wewe ambaye umekosewa, mtu amekukosea, mume wako amekukosea, mke wako amekukosea, na kama wewe hautakuwa tayari kumsamehe yule ambaye amekukosea, anasema na Baba yako wa mbinguni hata kusamehe wewe. Biblia inasema kwamba hata kusamehe wewe, Baba wa mbinguni hawezi kukusamehe. Kwa nini hata kusamehe? Kwa sababu kwenye moyo wako umefunga msamaha kwa kufunga kusamehe watu wengine ambao Mungu anataka wewe uweze kuwasamehe. Kusamehe ni nini? Tunaposema kusamehe ni nini? Kusamehe ni hali ya kuachilia kutoka kwenye ndani ya moyo wako. Kusamehe, tunaposema mtu anasamehe, ni mtu anayekuwa na ile hali ya kuachilia kutoka kwenye moyo. Kuna mtu mwingine anasema nimemsamehe, unashangaa pembeni anasema tutaonana. Hivi siku tukionana tunaona, ila hapa anajiburudisha tu, anasema nimemsamehe, lakini kiukweli unakuta hajamsamehe mtu, kwa sababu kusamehe ni ile hali ya kuachilia. Mtu aliyekuwa umemshikilia, mtu aliyekuwa amekutendea neno, una uwezo wa kumpa maji, una uwezo wa kuongea naye, una uwezo wa kusafiri naye pamoja, una uwezo wa kwenda kwake, una uwezo wa kutembea naye pamoja. Unasahau kabisa, unafuta kile kitu kwamba siwezi kulipa kisasi, kwa sababu hata wewe kuna watu umewakosea wamekusamehe. Kuangalia kwa nini tunasamehe na kwa nini tunasamehe? Tunasamehe ili tusifungwe mbele za Mungu, kwa sababu mtu yoyote ambaye hajasamehe anakuwa amefungwa, ana kifungo ambacho sio cha pingu zinazoonekana. Hakuna pingu zinazoonekana. Mara kadhaa kwenye utumishi wangu nimekutana na watu. Mmoja niliyokutana nao ni watu ambayo aidha ana ugonjwa usiopona au unakuta na matatizo, mambo yake hayaendi. Unaomba naye anakwenda, unaomba naye anakwenda, bado tatizo limesimama. Unakuja kumuuliza kiundani, unasema hebu jieleze vizuri. Unashangaa ana machungu ya mume wake, alimuuzi, hajataka kumwachilia, amemfunga, analala naye, anaamka naye, anafanya kazi naye, anaenda kwenye biashara yuko naye, kokote anakokwenda yuko naye, amemfunga. Kwa hiyo ile inaondoa uhalali wako, inaondoa ile hali ya kufungwa, yani unakuwa mfungwa. Mungu anapotaka kufanya kitu kwako, anakuta kuna mtu umemfunga, anakuta kuna mtu umemshikilia. Unapoomba kuna mtu yuko mbele yako, haujataka kumwachilia. Msamaha ndilo neno lenye nguvu, na hili neno na ndilo ukilifaulu ukalipata, umeshafaulu, umeshaiwini, umewini dunia, unawini uzima wa milele. Utawini maisha na ndugu yako na ndugu zako, utawini maisha ya kiroho pamoja na kanisa.